Sababu ni ngoja neno la Mwenyezi Mungu na subira. Huyo ni Yohana mwana Zebedayo, mtoto wake Zebedayo ambaye ananena haya maneno. Anasema sababu ni ngoja neno langu na subira, nami nitakulinda wakati kujaribiwa kwako itakapofika. Ushike sana ulicho nacho, asije mmoja akaja akatua hiyo taji yako, sababu kwake yule ashindaye nitamtengeneza kuwa nguzo ndani ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Nami nitaandika jina lake mpya kama Yerusalemu mpya ishuka kutoka juu mbinguni. Alafu inamalizia akisema, na aliye na masikio na asikie yenye Roho wa Mungu ananena na makanisa. Semeni haleluya. Yohana mwana wa Zebedayo ni mmoja ambao alikuwa ni mwanafunzi wake Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuwa anampata, Yesu Kristo akimpata, alimpata akiwa katika kazi zake za kawaida za kujipatia kitu ya kukula, za kujipatia. Na mbona hakulala msalabani? Sababu Sabato ilikuwa inaanza. Ndio Arimathea akaenda akaomba mwili wake Yesu Kristo, akaenda kuuzika kwa lile kaburi lake lenye yeye mwenyewe alikuwa amejitengenezea. Unajua watu wa kitambo walikuwa wazuri sana, walijua hata kama nakula nalala nafanya nini, lazima nitakufa. So nitakapokufa nitawekwa wapi? Sema amen.
Amen.
Arimathea alipoenda kuomba mwili, ilikuwa ni kwa sababu Sabato ilikuwa inaanza, na sababu ya desturi ya Roman na desturi ya watu wenye walikuwa naamini na sheria ambazo zilikuwa zimewekwa kitambo na wakina Musa na wakina nani kupitia kwa Roho Mtakatifu wakiongozwa, na zilikuwa za sheria za Mwenyezi Mungu. Alienda akachukuliwa msalabani na wale wezi wengine wawili. Baada ya Yesu kuchukuliwa, ilihakikisha kwamba lazima watolewe kwa msalaba, na hawakuwa wamekufa. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema hawa jamaa waliuawa kwa lazima, wengine walivunjwa miguu, wengine wakavunjwa mikono ili wakufe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa maana yeye ni Bwana. Tazama, siku ya leo ni siku takatifu, siku ya Sabato. Tumeungana hapa kwa ajili ya mzee wetu ambaye ni Bishop Shitochi ulichukua. Ibada iko hapa, wanataka kupewa chakula cha kutoka mbinguni. Youth Coordinator Mark ako hapa, anataka kupeana neno. Utambariki, utampatia yale ambayo atanena. Fungua roho zetu ili sisi nasi tuweze kusikia na tuweze kupokea. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Wenye wamekalia madhabahu ya siku ya leo kwa ajili ya Sabato. Sabato ya kusubiri Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya siku ya leo ambayo imekaliwa na askofu wa Butere Mumias akiwa pamoja na askofu wa Central akiwa na Reverend na mareverend wote, director wetu wa vijana akiwa idara ya Mothers Union nikiona ndani na ofisi zingine zote. Nataka niwasalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu zomini. Mirembe mirembe. Mirembe jili Sabato. Mirembe jili Shoma. Mirembe jili Rugendo. Haleluya. Jamii na marafiki wote ambao wamefika hapa kutoka mbali na karibu, madhehebu yote ambao wamefika hapa, nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa tumewapata ndani ya Sabato. Nataka niwasalimu salamu za upendo, salamu za umoja, salamu za kuomboleza mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nizimuruma makumbusho kabebera ule radio nikubayo nikawa najuze makumbusho usi na nona jobe hano wisabato kijira musakuru shitochi uhuliga nzimbora.
Asante sana coordinator. Asante sana coordinator Oberi wa Dagoretti. Na kuona huko kwa mtandao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa kumlembe wosi.
Bernard Orega na kuona, asante sana
Mlembe.
Nisalamie mlembe wosi.
kufuatilia ibada hii.
Mlembe.
Mirembe ja roho.
Mlembe.
Mirembe ja rugendo.
Mlembe.
Mirembe jumwami. Mirembe ja Sabato.
Mlembe.
Mirembe ja safari.
Mlembe.
Mirembe ja shitochi.
Mlembe.
Mirembe ja nabii. Haleluya.
Hallelujah.
Asante, nimeshukuru Mwenyezi Mungu mimi kupata kibali siku ya leo, angalau ninene mambo ya Mwenyezi Mungu katika hii ibada ya mzee wetu Nabii Retired Bishop Jacob Shitochi, ikiwa ni siku ya Sabato ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaianzisha, anaipenda kabisa, hata akajitolea kwa matoleo ya ajabu kupeana kiwanja hapa Tukajenga kanisa ya Sabato. Semeni haleluya. Haleluya. Sabato ni siku ya leo, na wengi lazima waipotee ama wakose kuifahamu, sababu ni siku iliyofichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni wale, haleluya. Unapopeleka pesa zako kwenye benki, hawaziwachi pale kwa kashia, zinaenda kwa room nyingine inaitwa strong room. Hii strong room ni room ambayo imetengenezwa hata jengo lichomeke, pesa zako haziwezi chomeka. Sasa hiyo ni room ambayo imefichwa. Hiyo room naifananisha kama Sabato. Wacha kuangalia huko nyuma, yule ni mama mnamjua, hajatoka Nairobi, anawapa tisa. Mwache tu roho atende kazi yake. Kwa siku ya leo watu walikuwa wanakuona kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwache yeye afanye kazi yake, lakini roho atende kazi yake. Ilikuwa siku ya matanga kama hii ya mzee mwingine anaitwa Uzia. Watu walipata uponyaji, wengine wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wale, haleluya. Sasa Sabato naifananisha kama strong room ambao ni room moja ndani ya benki. Ukienda Equity, uende KCB, uende Family Bank, uende Cooperative, lazima wakuje wakague kama kuna strong room imetengenezwa sawa sawa. Na strong room ambayo inatengenezwa hawajengi na matifali, hawajengi na mawe, wanakoroga hiyo ukuta yote, inakoroga na kufungwa machuma. Kwa wale wajenzi wanajua Y8, Y12, Y10, siku hizi inaitwa D. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo strong room inafananishwa kama siku ya Sabato. Si rahisi kuiona kwa macho hivi, lakini siku ambayo imefichwa na imefunuliwa kwa wale watu ambao unaona hao, imefunuliwa kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sabato hii mwezi tulikuwa tunakumbuka kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Kwali mulizuliza ya oyo wokirwaza lingana liye nangwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa, alizaliwa, akapatizwa, akajaribiwa, akaanza kutenda kazi, akaponya, akalisha watu na vyakula. Lakini wakati alikufa, wakati alishikwa na kusulubishwa, alipelekwa hadi msalabani. Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini maaskofu viti? Kwa nini hakulala msalabani? Maandiko yananiambia kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Arimathia. Alienda kwa ofisi ya wakuu, alienda kwa administration, akawaambia, tafadhali, yule jamaa ambaye amesulubishwa Yesu Kristo, naona tayari ameshakufa. Nimeona nilete tu kwa sababu bado kuna ile kumbukumbu ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Nimeona ya kwamba ashakufa, na sababu kuna maandalizi ya Sabato, haifai alale kwa msalaba. Ilikuwa ni sheria, ilikuwa ni sheria. Hawangeweza kuacha Yesu akuwe kwa msalaba kesho yake, sababu ilikuwa siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kukaa unatafuta mtu? Wewe nenda, wewe mwenye unaitwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo, kuna jamaa anaitwa Arimathia akaenda kaomba mwili wake aende kamzike, sababu ilikuwa ni siku ya Sabato, ilikuwa inakuja. Yesu alisulubishwa siku gani? Nataka mnisaidie. Yesu alisulubishwa siku gani? Bwana mjide kule bantu bamwamanya, mjide kule Yesu n'abambwa. Nataka mnisaidie. Yesu Kristo alisulubiwa siku gani? Mimi sijasikia hiyo sauti bwana. Yesu Kristo alisulubiwa siku gani? Na mbona hakulala msalabani? Sababu Sabato ilikuwa inaanza. Ndio Arimathia akaenda akaomba mwili wake Yesu Kristo, akaenda kuuzika kwa lile kaburi lake lenye yeye mwenyewe alikuwa amejitengenezea. Unajua watu wa kitambo walikuwa wazuri sana, walijua hata kama nakula nalala nafanya nini, lazima nitakufa. So nitakapokufa nitawekwa wapi? Sema amen.
Amen.
Arimathia alipoenda kuomba mwili, ilikuwa ni kwa sababu Sabato ilikuwa inaanza, na sababu ya desturi ya Roman na desturi ya watu wenye walikuwa naamini na sheria.
Na sheria ambazo zilikuwa zimewekwa kitambo na kina Musa na kina nani kupitia kwa Roho Mtakatifu wakiongozwa, na zilikuwa za sheria za Mwenyezi Mungu. Alienda akachukuliwa msalabani na wale wezi wengine wawili. Baada ya Yesu kuchukuliwa, ilihakikisha kwamba lazima watolewe kwa msalaba na hawakuwa wamekufa. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema hawa jamaa waliuawa kwa lazima, wengine walivunjwa miguu, wengine wakavunjwa mikono ili wakufe wazikwe. Sema amen.
Amen.
Sababu Sabato ndio hii inakuja. Kaka ngoto na kwa nobe kuna kangana kena. Hii Sabato za kidogo.
Yes.
Wewe saidia huyu mzee haraka. Saidia yeye haraka.
Marko 15:42. Biblia inasema kwamba wakati wa jioni ulikuwa umekwisha fika. Hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio, yaani siku inayotangulia Sabato. Hapo akaja Yosefu mwenyeji wa Arimathea, mjumbe wa baraza kuu, aliyeheshimika sana, naye pia alikuwa anatazamia kuja kwa ufalme wa Mungu.
Yes.
Basi alimwendea Pilato bila uoga, akaomba apewe mwili wa Yesu. Pilato alishangaa kusikia kwamba Yesu alikuwa amekwisha kufa.
Ngojea kidogo.
Yeah.
Hata Pilato mwenyewe alishangaa. Sababu gani? Ati Yesu mwenye amesulubisha saa 6 ashakufa. Sema amen.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe aliheshimu Sabato, akajua yeye na muumba wake. Wakati alilia akasema, Eloi Eloi lama sabakatani, na akatazama chini akaona watu wanalia, akaona mama yake analia, akaona kina Petro wanalia, na wanawake wengine na watu wenye walikuwa wanamfuata. Akawaambia msilie, mlilie mioyo zenu, sababu yeye alijua Sabato inakuja na yeye tayari anaenda. Akawaambia mlilie mioyo zenu, na akaambiwa, unasema nini mzee? Hii mtu tofauti, si ya kawaida. Sema amen. Akawaambia, Yesu anaambia usililie mioyo zangu moyo wangu, bali mlilie mioyo zenu. Akaambia nani, kuanzia leo huyu atakuwa mama yako. Anaambia kina Petro, anaambia kuanzia leo huyu Maria atakuwa mama yako, na wewe Maria, kuanzia leo hao kina Petro watakuwa watoto wako. Semeni amen. Oh, semeni haleluya. Sababu Sabato ilikuwa inafika, mfalme mwenyewe akashangaa, kwani Yesu amekufa kivipi kwa haraka hivi? Sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa anajua Sabato inakuja. Semeni haleluya. Sasa ile furaha yangu ni kwamba hata tuanzie Friends, penye sisi ni baba yetu wote, wakati wa kusubiria Yesu Kristo, wote wanasherehekea siku ya Ijumaa. Nwagana no Friends kobola kuzizamuli bangu.
Yes.
Nwagana no Mpige kobola kuzizamuli bangu.
Yes.
Nwagana no Katolika kobola kuzizamuli bangu. Katolika yanga mapema sana. Dawa yanga sana. Katoliki wanaanza na mambo ya majivu, wanakuja kwa mambo ya matende, ndio wanakuja na step by step.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Ukienda ABC wanasema tunaenda kusulubisha Yesu Kristo siku ya Ijumaa. Hii mwezi tu tumekumbuka hii mambo. Kanisa zote, hata serikali inaweka mpaka holiday ya kwamba tukue na Good Friday, sababu ya kukumbuka kifo chake Yesu Kristo. Je, wakati alikufa mbona alizikwa hiyo Friday? Sababu kesho yake Friday ilikuwa ni Sabato takatifu. Nataka mnisaidie. Siku ambayo inafuata Friday inaitwa aje?
Jumamosi.
Inaitwa siku gani?
Jumamosi.
Nyinyi mnanijibu kama nyinyi hamjui nini mama. Tusome kwa kalenda.
Ni Jumamosi.
Siku ambayo inafuata Friday inaitwa namna gani?
Saturday.
Hiyo siku nakwambia ndio ilifanywa takatifu.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe aliogopa. Hata Yesu mwenyewe aliheshimu, akakata roho yake ili maandalizi ya Sabato ikamilishwe. Sema haleluya.
Hallelujah.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana siku imefichwa. Ndio nilikwambia Sabato, siku ya Saturday ni kama strong room kwa bank. Ni sisi kwa maana unaweza iona kawaida. Sababu si hiyo siku watu wengi tumeweka ndani kazi. Watu wengi tumeweka ndani sherehe, lakini siku takatifu. Ndio maana sheria ilitoka Wale wenye walikuwa wamesulubishwa na Yesu Kristo walilazimishwa kuuawa, sababu kama Yesu amekufa, nanyi mnangoja nini? Na kesho ni maandalizi. Kitambo Arimathea achukue hiyo mwili ya Yesu Kristo, wale wezi wengine wawili walivunjwa vunjwa, wakufe wazikwe, kwa sababu kesho yake ilikuwa ni Sabato, siku ya Saturday ambayo ni siku kama ya leo. Haleluya! Abantu Sabato mulembe bosi. Abantu Sabato mulembe bosi. Sabato mulembe bosi. Haleluya! Siku ya Sabato nawaambia ni siku ya leo, siku ambayo imeheshimiwa hata na serikali, siku ambayo imeheshimiwa kuanzia kwa Roman Empire, kuanzia kwa sheria za Musa, siku ya Sabato
Bana mwe mwirwazi tsinguru muya. Muzubi mwirwazi.
Aha.
siku kama ya leo. Semeni amen.
Amen.
Kama si siku ya leo, mbona mnasherehekea kusulubishwa kwake Yesu Kristo Ijumaa? Na mbona maandiko haisemi alikufa Saturday? Na mbona tunasherehekea kufufuliwa kwake on Sunday? Lakini sababu ya serikali inasongesha hiyo Sunday to another next day, inaitwa Monday. Hiyo ni mambo ya kiserikali. Holiday yote ikifika kwa Sunday inakuwa postponed to another day. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisulubishwa on Friday na akazikwa sababu Sabato ilikuwa inaanza. Msome maandiko Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nawaambia asante sana kwa waumini wote wa makanisa mengine ambao mmefika siku ya leo hapa. Hii ni siku ya Sabato. Uko pahali pazuri. Maombi yako kwa siku ya leo itafika juu. Malaika ambao wanalinda Sabato, ukiomba lazima wako standby, sababu ilikuwa siku ya starehe. Mwenyezi Mungu ako na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao mabunge wenye mlichagua weekdays wako kwa parliament, lakini kuna siku special ya kumpata mbunge wako. Ametenga siku fulani ya kumpata mbunge. Ukienda siku fulani utapata MP wako, utapata governor. Lakini weekdays anafanyia watu wengine wote kazi. Sasa siku ya Sabato Yesu mwenyewe na Mwenyezi Mungu na malaika kule juu mbinguni wamestarehe, hakuna kazi nyingine zinaendelea, bali ni maombi peke yake. So wako standby kusikia ni nani huyu anaomba kwa siku ya Sabato.
Yes.
Semeni haleluya. Mungu ametenda maajabu, amegeuza Sabato, lakini watu wengi wanashiriki pasipo hao kujua.
Sabato.
Maana watu wote Friends akiwa na maiti wanazika Friday, Edison akiwa na mazishi wanazika Saturday.
Sabato.
Kila kanisa unasikia tunazika Saturday. Mwenyezi Mungu amechange kuleta Sabato yake mwenyewe ya lazima.
Yes.
Semeni haleluya. Hataki mahubiri yake iende bure. Mbona makanisa mengi yamegeuka, wanazika mtu wao Saturday. Ni mambo si yenu peke yenu, ni ufunuo kutoka juu. Mwenyezi Mungu hataki Sabato yake ipotee, lazima neno lihubiriwe. Kali makumbusho Saturday babehara bakirwaza baragiri bamara baze kuhereka church. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Siku ya Sabato leka kurekele henaho, leka kurekele henaho nabza wewe kumakujiza kuli na sama kurani hapa iko moto, lakini mambo ya Sabato ni mapana, lakini sababu ya muda mreko lekele henao labza hambakize garaha mako bena basakurulaha kura kukunula mbobamba lu takufunulia kwa upana, na vitabu ni mingi, hatuwezi soma zote hapa, lakini siku ya Sabato ni siku ya leo. Mwenyezi Mungu aliifanya takatifu, maana katika kitabu cha Mwanzo alisema alitenda kazi yake kwa siku 6, lakini siku ya 7 alistarehe. Sema amen. Semeni haleluya. Ni siku ya leo, ni siku ya leo, siku ya Sabato. Reka kutaka kurekera hena kusoma kuza mangana makekeke gidi kule karuru. Somera kumangana ako kidogo na makekeke uza. Gidi kwa sana sana masukufu. Koko beha.
Ufunuo. Mahubiri ya leo yanatoka katika kitabu cha Ufunuo 3.
Ya Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 3. Mlango wake ni wa 3 mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutegemeza kuwa na wacha nianze. Kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima, kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi.
Shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako.
Aha.
Mungu abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njelizi kumulembe wosi. Mulembe jili Sabato. Mulembe jivangeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua itabidi tukubaliane na wewe. Hapo tutaenda na kiroho. Kiswahili kidogo, kama Kiingereza inakuja tuingize, kandi rugo liruza kwa mulome kumu. Useme niruza kandi pingile hene hala. Kandi bantu baitu bajalo kandi ruza kandi kukolendi. Hii ni kanisa la kiroho kuhugele gene gala. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Kimarwani inasemanga kijira wali ndikuba lyange lugwikusili. Sababu ulingoja neno langu na subira. Na zizi za kukulinda isa ziligelizo kwa kujibi. Wakati wa majaribu ambayo inafika kwako, nami nitakulinda. Kwanza kwa nini? Ulingoja kwanza neno langu na subira. Ukingoja neno la Mwenyezi Mungu na subira na uvumilivu, wakati wa kujaribiwa inapoingia, naye ako tayari. Sababu gani? Ameona mwanzo vile umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Njeliza kumwami Yesu izoni. Bwana haleluya. Mwenye ananena haya maneno ni Yohana. Nimerudi. Yes. Mkae stand by. Niliwaambia mafuta kisha mnasema ripoti mapema. Hata Musa kwa hapa hawezi cheza na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni ngoja neno la Mwenyezi Mungu na subira. Huyo ni Yohana mwana Zebedayo. Mtoto wake Zebedayo ambaye ananena haya maneno. Anasema sababu ni ngoja neno langu na subira, nami nitakulinda wakati kujaribiwa kwako itakapofika. Ushike sana ulicho nacho, asije mmoja akaja akatua hiyo taji yako. Sababu kwake yule ashindaye nitamtengeneza kuwa nguzo ndani ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Nami nitaandika jina lake mpya kama Yerusalemu mpya ishuka kutoka juu mbinguni. Alafu inamalizia akisema, na aliye na masikio na asikie yenye Roho wa Mungu ananena na makanisa. Semeni haleluya. Yohana mwana wa Zebedayo ni mmoja ambao alikuwa ni mwanafunzi wake Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuwa anampata, Yesu Kristo akimpata, alimpata akiwa katika kazi zake za kawaida za kujipatia kitu ya kukula, za kujipatia kitu ambayo inaweza mfanya asonge mbele. Na kazi yake pamoja na baba yake na ndugu yake walikuwa wanavua samaki. Sasa walipokuwa wanafanya kazi yao, Yesu Kristo aliwapata, na alipowapata, akawaambia, nyinyi muende na yeye, mimi nabaki. Unapoona kwa boma moja unaona mtu mmoja ameokoka, watu wengine bado hawajaokoka, si jambo geni, ni jambo la kawaida. Hata Yohana mwana wa Zebedayo akiwa na ndugu yake, wote hawakumfuata Yesu. Yesu alipowagusa, baba yao walibaki, lakini vijana wakaenda wakaanza kutenda kazi na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zebedayo hakufuata Yesu, lakini watoto wa Zebedayo walimfuata Yesu. Lakini kupitia kwa watoto wa Zebedayo, ukisoma kabisa yale maandiko ama vitabu vya Apostles, unapata familia ya Zebedayo ilikuja ikabarikiwa, ilikuja ikapewa, ikawekwa katika kiwango kingine sababu ya wale watoto wa Zebedayo. Yesu akaja akatenda kazi, ikafika wakati akaenda kujaribiwa, akafanya mambo yote, akahubiri, akakufa. Alipokufa aliwaambia, sitawacha bure, mimi naenda, lakini nitawachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Msijali, maana yeye ataonyesha mambo mengi hata yenye mimi mwenyewe sikuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naenda, lakini naleta Roho Mtakatifu.
Yeah.
Mama, simsonge kando kidogo. Wewe nani? Simsonge hivi, msemezanie pale. Hii ni mtazamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu isomie.
Amen.
Bwana Yesu isomie.
Amen.
Umekuwa ni Yesu Bwana.
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa na mtazamo mwingine tofauti. Alikuwa akiomba, ukisikia akisema Nyasaye, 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 wakoshirache kwa isara ganje, wakoshirache.
Yeah. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mtazamo tofauti. Haleluya. Tuko kwa ibada ya Sabato. Na hii ni Simba bwana. Mimi kupata kana nafasi kidogo siwezi taka mchezo.
Mkae mkitulie, mtulie. Mkae hapa nyinyi bwana. Mimi bado ni watu wa nguvu. Mkae tu hapa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie tu kwa haraka yale maneno tumesoma siku ya leo.
Yes.
Yesu baada ya kukufa, neno lilisonga mbele. Lakini serikali ya Roman Empire ikaleta shida kwa wale wanafunzi wake Yesu Kristo, sababu hawakuwa wanataka wahubiri kitu cha ufufuo. Sinaenda biwazi lisimukukalali. Na sisi tulijua Yesu alihubiri mpaka akaleta ufufuo, ya kwamba akatupatia tumaini, hata kama mambo yako yamekufa, hata kama maisha yako yamedidimia, kuna ufufuo.
Yes.
Wewe fanya haraka bwana. Ukipenda kidini peana haraka, mimi sitaki mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ufalme wa Kiroma haikupendezwa ama haikufurahishwa na yale mahubiri na ile mwenendo na yale mafundisho Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha, sababu walikuwa na income yao kwa maisha ya kutoka kwa watu kulingana na mambo ya kisheria. Kulingana na mambo ya kisheria yao hawakutaka kuhubiriwa ufufuo, lakini waliteswa. Baada ya Yesu kufa, wale wanafunzi waliteswa, hata Petro naye akateswa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo haleluya. Yesu akasema msimsulubishe, na mkitaka kumsulubisha msimsulubishe kama Yesu Kristo. Mimi mniweke hata kitu iangalie chini. Waliteseka. Wale watu wenye roho ndogo walitoroka kwa makanisa. Wale wanaume wenye hawana msimamo walihepa, hawakuendelea na huduma, walirudi kwa sheria, sababu serikali imeleta shida. Sema amen. Wewe sema haleluya. Hata nisimamie hili hema. Sema haleluya. Mirembe ya Yesu. Mirembe ya Rwaza. Mirembe ya Yakobo. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Hawakutaka injili iendelee. Walitesa wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Ilifika pahali huyu mwenye tumesoma, yeye ilifika pahali kama wengine wameuawa wote, akabaki ni yeye peke yake na mama mmoja mwenye alikuwa anaitwa Domitila. Serikali ikawachukua, maana Yohana mwana Zebedayo alikuwa ameteswa kwa vifungu kadhaa akipita. Mtu ako katika gerezani, wewe mtoto leo mchezo yako hapo. Ni mtazamo tofauti.
Tofauti.
Nimezoea.
Sabato takatifu.
Huyu Yohana mwana Zebedayo alikuwa wa mwisho akiwa na mama mmoja anaitwa Domitila. Serikali ikaona tufanye aje hao watu? Wamewekwa gerezani, wakiwa kule wanageuza wafungwa wengine, wanaamini Yesu Kristo na wanaamini ufufuo. So hata tukiwapeleka gerezani, tunawapeleka wapi? Wanageuza wale wenye wameshikwa, wanawaombea, wanawaintercess, wanapata Roho Mtakatifu, wanajua Yesu Kristo na wanajua ufufuo.
Amen.
Sasa utawala wa Roman Empire ikakata kauli ikasema, hawa watu tuwatenge na watu wetu. Wakachukua huyu mama na ambaye anaitwa Domitila, akapelekwa kwa kisiwa kingine kinaitwa Panateli, akafungiwa kule Panateli ili abaki huko peke yake, asisumbue watu.
Yeah.
Wewe unataka nani? Wewe kama unaitwa enda bwana. Akafungiwa kule Panateli.